Samahani mtazamaji kwa sauti hapo kidogo haisikiki, lakini tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba sekta ya elimu katika kaunti ya Taita Taveta inaendelea kuimarika huku wanafunzi zaidi ya 1200 wakijiunga na vyuo vikuu na idadi ya alama za E zikiwa ni chini ya 10 katika kaunti yote. Vilevile wanafunzi 7 hakufanya mtihani wa KCSE mwaka jana, kama anavyoarifu mwanahabari Hezron Kimari kutoka eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, tukizungumzia sekta ya elimu katika kaunti ya Taita Taveta, hasa mtihani wa KCPE mwaka jana, ni kwamba wale ambao waliweza kuibuka washindi ikiwemo shule, walimu na wanafunzi waliweza kutambuliwa na kutuzwa katika eneo bunge la Wundanyi. Lakini tukizungumzia kaunti nzima, hasa mtihani wa KCSE ambao umeweza kutangazwa juzi tu matokeo yake, ni kwamba zaidi ya wanafunzi ama watahiniwa 1200 wanaweza kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja baada ya kufikisha alama za juu. Lakini vile vile pia kuna changamoto la wanafunzi 7 ambao waliweza kujiandikisha kama watahiniwa lakini hawakuweza kufanya mtihani huo. Na sasa tunapata fursa ya kusikia tu kauli ya mkurugenzi wa elimu akituzungumzia, na vile vile pia baadhi ya walimu ambao wameweza kutuzwa.
If I maybe categorize you into sub-counties, I have 4 sub-counties. Mwatate, there were 614 students who are going to university straight, C plus and above. Taita with 428, Voi with 137 students going to university, and then Taveta, 72 students going to university. That's a total of 1,251. For sure, there are about 6 students who absented themselves, who have not done exam this year. We could not get them the last minute. But all other 7,161 have done the exam except 6 students whom we have not seen them. The result was good. Majority of the other students are going to diploma colleges, and few certificate colleges. In fact, we have very, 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 very few E's. In fact, we have about less than 10 E's in the whole county, which we are very much happy about it. So everything is going well. I want to thank the politicians, the leaders, the stakeholders, my education officials in the county for the support that they have given us throughout the year, the principals and their teachers who have done good job. And I believe as years goes on, will better the result. By this year coming, the result will be better.
Kwa sababu mwaka jana tulikuwa na mean score ya 268 na tulikuwa tunanuia kupata mean score ya 290. Kwa hivyo tuliposikia mean score ya 321, nafikiri ilituacha katika hali nyingine, siwezi eleza kama, yani unajipata katika hali unafikiria ulie ama ucheke ama ufanye nini. Ilikuwa ya kufurahisha sana, lakini yote tisa, changamoto hazikosekani. Kwanza kabisa nikienda pale kulikuwa na shamra shamra, kulikuwa na maandamano nini na nini, kwa hivyo niliingia kidogo nikiwa na woga, lakini uzuri Mungu aliniwezesha, na niliposhikana na ile kamati vizuri, tukafanya kazi kwa moyo na tukaweza kupata matokeo mazuri.
Tuliibuka wa pili na mean score ya 313.51. Wakati tulianza mwaka tulifanya mkutano na kamati ya shule na tukaweza kukadiria tunaweza kuwa na mean score ya 310. Kwa hivyo tulikuwa tunang'ang'ana sana ili mean score yetu tuweze kupata yale malengo ambayo tulikadiria pamoja na walimu. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya kazi pamoja kama timu moja. Kila wakati tukifanya mtihani tunaketi tuna analyze matokeo ya wanafunzi wa darasa la 8, na tulipofika muhula wa tatu tukawa sasa tunashirikisha wazazi, tukifanya mkutano tunashirikisha wazazi, tunajadilia matokeo ya wanafunzi, alafu tunaangalia pia changamoto hapa na pale za wazazi, alafu tunaendelea kuwatia moyo. Lakini zaidi ya yote tulishukuru kwa hii performance, manake ni highest so far kwa hiyo shule ya Mdundonyi, hiyo ya mean score ya 313. Hatujawahi kuwa na mean score ya 313. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, sote pamoja na wazazi. Na ikiwa tena ni shule imesimamiwa na Uanglikana, kila Friday ilikuwa ni lazima Tufanye maombi.
Naam, kama ulivyosikia kutoka kwa walimu, vile vile mkurugenzi wa elimu, ni kwamba wanayo matumaini mwaka huu wa 2024 matokeo ya elimu katika kaunti hii ya Taita Taveta yataweza kuimarika, hasa wakinuia kwamba wanafunzi zaidi ya 2000 wataweza kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Taita Taveta County, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana Hezron Kimari kwa